Bwana, nikwambie ukweli bwana. Chombeza mimi nimeoa. Wala ambao wajui mimi nimeoa, nimeoa.
Of course nimekusikia kwenye nyimbo yako kuna unataja baba nani?
Baba Amaina na mtoto mzuri sana bwana, wakwe karibuni sana.
Baba Imara. Nimesikiliza hii ngoma. Hii ngoma ni mara kibao naisikiliza. By the way, big shout sana kwa meneja wako. Unajua mimi pia nikiwa nahitaji kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani hapa town, text pekee ambayo naipenda kuitumia ni ya Cloud Bio.
Yeah. Yeah. The CB.
CB mwenyewe jamaa anajitahidi sana kusupport harakati.
Noma sana. Shudia.
Ukipanda ile gari bana, muda wote. Kwanza hii ngoma mimi nimeanza kuifahamu kwa mwamba. Umeona bana?
Yeah.
Yaani ukipanda tu. Yaani akiwasha akiweka redio ama akiweka MP3 ni Chombeza utaisikiliza.
Hiyo. Bwana Cloud ana love. Yaani ana love. Akipenda jambo lako, analipenda kweli.
Alipenda kweli.
Acha kabisa. Jamaa long way alishanisisitiza njoo bwana Cloud, njoo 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 trip, njoo trip, njoo trip. Nikaona kama da, unajua mimi ni mwalimu eh. Alafu tofauti na walimu, yani mimi ni mwalimu mkuu wa shule, nasimamia taasisi, lakini siwezi kuacha mziki in the blood man.
Harakati pia inabidi. Amen.
Ushaona? Kwa hiyo akaniambia bwana njoo njoo, nikaona kama da, atanipeleka kweli, lakini juzi kati hapa nimekuja naona ni mkubwa anaweza kufanya kitu. Eti leo nakutana na Inki Milano.
Hatari sana.
Nilikuwa namsikia tu kwenye mtandao Inki.
Brand kubwa hii.
Noma sana mzee.
Bana, idea ilikuwaje Chombeza?
Chombeza bwana, mimi nakumbuka ilikuwa harusi yangu mwaka 2017. 17 pale 18 nilikuwa naoa jamaa wangu. Sasa nilikuwa nampenda mke wangu mpaka sasa hivi nampenda, lakini si unajua mapenzi yale ya moto moto.
Ya kwanza ndo kauli. Ulikuwa unampenda.
Nafuta kauli.
Tangua kauli.
Yaani nampendaga hiyo gando umeongea
Unampendaga sawa. Hiyo ni kwamba ni mwendelezo.
mwendelezo.
Hainaga stop.
Bwana. Nilikuwa nampenda sana mke wangu. Sasa nikaona da mchombeza vipi? Kuna kitu chombeza time. Yaani kuna muda fulani
Mchombeza hata ukipewa chips. Si unajua jamaa nyimbo gani ile jamaa Suma anakuambia sijui nifanye chips Chombeza.
nitakupa na chips chombeza.
Susumila. Susumila na Mbosso.
Susumila sawa sawa. Na Mbosso ni hatari. Sasa ule mziki kati na wimba, niimba kwa feelings kama namwimbia wife, lakini nikaona kwamba kuna Watanzania, maana nilikuwa nikikaa na mke wangu mimi namwimbia sana. Kwa baada ya kumwimbia mke wangu nikakaa pembeni, nikaona Watanzania wengi wanahitaji ngoma kama hii. Nikajikuta na mix tu naweka sawa. Kwa hiyo hii nimetengeneza katika mirari ya kuimbika na kusikilizika katika ulimwengu wa muziki. Sio mke wangu tena mimi.
That's true.
Yaani kila mmoja anaweza kusikiliza muziki huu na kuona kabisa anaweza kumchombeza mke wake, kumchombeza mume wake. Yaani unataka kumfanyia mambo yako mume wako, mke wako kitaratibu taratibu. That is the meaning of chombeza.
Wakati tunaongelea Chombeza, by the way mimi nimeshuhudia audio tu.
Yeah.
Vipi michakato ya video?
E bwana.
A Town tuna madirector kibao. By the way mimi mwenyewe naweza nikawa mmoja kati ya watu ambao watakufanikisha kufanya ila kama haijafanyika bado.
E bwana, na ngoma nyingi sana. Inki mpaka sasa hivi na ngoma 14.
14 studio.
Zipo ngoma hazipo studio, sizileta humu. Leo nafanya tatu, lakini library na ngoma nyingine 14. Kwa ngoma ni nyingi sana. Bado na nafasi kubwa ya kufanya ngoma na mimi.
That's true.
Kama ni video utafanya sana. Lakini kwa sasa hivi tuko location kwa ajili ya Chombeza Time ndani ya Babati. Kuna mshikaji mmoja wa DMD kutoka Dar es Salaam anakuja Babati, tunafanya ngoma kali sana.
Jamani, director pia.
And director ana kipaji sana mshikaji huyo.
Big shout sana kwake.
Ya, anaumiza sana Babati.
Mkaribishe pia A Town, kuna vijana kibao tunahitaji tufanye naye kazi.
Atakuja mzee baba.
Aha. Hem, tutambulishie kwanza Chombeza tukaisikiliza, maana kuna na kibao anakusikiza anaweza kujua tu huyu mama anaongea ongea.
Chi. Wataka usikie vitu?
Hem, tupe kwanza kapela. Tupe kapela, mimi nimekushushia kabisa sauti. Alafu tuende tukaisikilize.
Unataka usikie ngoma yenyewe au unataka usikie kapela yoyote? Nishike kapela.
Yaani nataka kapela verse moja alafu tukaiplay ngoma.
Yeah.
Verse ya kwanza hiyo.
Ningelikuwa Mwarabu ningejivunia ninavyomiliki kisima cha mafuta.
We.
Ila ilo sisiri Mbongolendi najisifia kwa kinono Mungu alichonipa.
Wacha.
Ana jina lopewa na mama la baba na wafa ni mke wangu.
Aha.
Eh bwana, ni noma sana.
Hatari.
Yaani simalizia mambo ni mazito sana inki.
Inaitwa Chombeza, basi pata nafasi kuisikiliza.
Chombeza time. Ni noma sana mzee.
Mimi katika moja ya line ambazo naipenda ni hapo wanaambia kwamba ningekuwa na utajiri, ningekuwa nani yeah.
Ningelikuwa Mwarabu ningejivunia ninavyomiliki visima vya mafuta.
Shout out sana kwa Waarabu wote bwana. Design kama wangekuja Bongo wangetubebea dada zetu kama wote.
Chi!
Kwa sababu sasa kama ningekuwa Mwarabu ningejibebea ni aje kama wote.
Noma sana mzee.
Eh bwana, ngoma inaitwa Chombeza, by the way ndio ngoma ambayo pekee ilikuwa tunataka tuitambulishe na ndo latest song, ndo ngoma yako ya mwisho, si ndio?
Yeah.
Hii ni ya mwisho kuwepo hewani, lakini jamaa ana ngoma kibao, lakini leo tutazipimia kama tatu kwa ajili ya kuweza kuzipa nafasi, lakini pia wakati mwingine tutakuja kuzitambulisha zingine na zingine na zingine na zingine zaidi, si ndio?
Yeah.
Kikubwa zaidi sisi tunafanya ni kusupport harakati nzuri, muziki mzuri, hapa ndo mahali pake.
Yeah.
Inaitwa Chombeza, jamani, inaitwa Papaa Stylish. One more time, producer anaitwa nani?
DMD Record.
DMD kutokea Babati.
Yeah.
Eh bana, Kama una swali, maoni, ushauri, chochote kuhusiana na Mwamba anaitwa Papaa Stylish, basi usika nayo ujumbe wako mfupi kupitia 0677 885 883. Nakuja kurudi na ujumbe wako mfupi kabla ya kwenda kuicheki ngoma ya pili na ya tatu. Tuko wote mpaka 7 kamili za usiku. Hii hapa ni Bongo Hood ya 88.3 FM.